So vile vile the development of Trans Nzoia County, we must work together as a team. And today is my humble request that it's a new beginning. We want to see the county assembly united so that we can have development. Na nyinyi mkiwa hapa, you know you are the one who is providing oversight to the county government. Kwa sababu kuna vitu mingi sana county government inazembea. So if you are not there to oversight, they also sleep on the job. That's why it is very important that when we have a united county assembly, we are assured that the county government is going to do what? To deliver. But if you're in shambles up and down, the county will not do it. The other day I was going to West Pokot. The moment you reach the end boundary of Trans Nzoia County, saa zile unaanza ya West Pokot, unaona umepita Trans Nzoia, unaingia West Pokot. West Pokot, a small county, doing better than this Trans Nzoia County. And I can tell you this without fear or contradiction. If you're not going to do something as far as this Trans Nzoia is concerned, we are going to have problems. And the buck stops at the county government. So you are the people to provide oversight. Mimi natembea naona executives badala ya kufanya kazi, they are going into politics. You know the law is very clear. Huwezi ona waziri wa county anaingia katika siasa. You should impeach those people. I was shocked. Nikauliza mmoja, wewe ni waziri wa hii, na kwa nini unaingia mambo ya siasa? You should resign from the executive, then you go to politics. These are the things they are doing, but you are the only people who can put a stop to this. Mimi naomba muendelee kushirikiana, mkuwe timu moja. Sisi kama national government, watu wenye tuko National Assembly, we're going to support you. And we want Trans Nzoia to be ahead. Hatutakubali Trans Nzoia ibaki nyuma. Na mkiona governor akikuwa hapa mseme while you are away, Chris alikuja hapa na baada analia, West Pokot is way ahead of us. He must do something because we are not settled. Na mambo ya nilisema day scholar, day scholar si kusema kwa ubaya. Day scholar means most of the time kama uko kwa county, yale yanaendelea usiku na unajua huwezi ona, si ndio? Sasa si ati nilisema mambo ya baya kwa sababu nilisikia alicomplain, mwambie kwa sababu mambo yenye yanaendelea usiku huwezi jua. Street lights nataka sikuweko. Sisi tunataka tukuwe na maendeleo hapa Trans Nzoia, na sisi na Mheshimiwa Eugene we are working together to have a united Trans Nzoia. I don't want to go to the history of the things that happened, but as we said earlier on, we are going to work as a team so that we cannot continue being a laughing stock in this country, because Trans Nzoia must be respected, the leaders of Trans Nzoia must be respected. We must move together as a team. Na wewe Kapoloman, msikuja ati mnaomba hiyo kiti ya majority. In the same spirit of teamwork, sisi tunasema mambo ya Matumbei ilikwisha, na kama New Ford Kenya iko na hiyo majority, wacha waendelee na hiyo majority. Nyinyi mkae hapo, tutafanya kazi pamoja. Umenisikia bwana?
Nitasema yangu.
Mimi ndio naomba so that we continue staying together in the spirit of teamwork so that we move forward. Sina mengi ya kuongea Bwana Speaker, mimi nimeshukuru tumekuja pamoja kumalizana hiyo maneno haraka haraka so that you withdraw this matter so that Trans Nzoia moves as a team. Thank you very much and God bless.